Punje. Wapunje. Ameamka. Yaani mimi ninapokuambia muda ule natoka hapa ninakuja kule kukuita, nimemwacha kabisa ameamka. Sasa cha ajabu nashangaa tena amelala. Yaani nashindwa nikupe pointi ipi? Kwa hiyo utakopikopi watu mpaka lini? Kwamba sura yako wewe hujaipenda, si ndio ulivyozaliwa? Lakini kwani mimi ubaya wangu upi? Mimi nimekopi tu kuanzia sura yake pamoja na chingine ni kipi kwani nilichokopi? Mbona kila kitu niko vile vile? Bwana, mimi sipendi sura yangu bwana, sura yangu ni mbaya. Kwa hiyo nimeona nikopi hata sura ya huyu mgeni huyu, sijui katokea wapi. Kwa hiyo hayo mimi tusijaji. Mimi nasema huyu nilikuta yuko hai kabisa, ameanza kupumua. Hii miezi 2 amepumua. Unaweza usingache ungoo hasa, lakini tu bado amelewa, mimi siwezi kukuaminia. Sawa, mimi nimekuelewa. Basi cha kufanya tuendelee na mambo mengine, ila picha inaniuma bwana. Hebu ngoja tukale kwanza, afu mimi nitarudi kukulinda. Hiyo ni ushamba, acha kuwaza mambo kama hayo. Kama sometimes umepitia tu vitu kichwani, achana nayo ndugu yako. Na hivyo pia ulivyokopi vyote uvitoe tu, maana haina haja ya kukaa nayo. Sitaiacha hii kazi na nitamlinda. Basi kama hujaniamini, basi ngoja nikapate kidogo, alafu mimi nitarudi kumwangalia. Labda tuendelee tu, maana ukimasi tuendelee kuaga hapa na Tumu mwenyewe bado amelewa. Tuna hapo kama tuna yako, ni bora tuendelee tu. Waanze kusema we kazi ya ulinzi imekushinda, imenishinda wapi? Mimi kila siku na kwamba haya ni macho yangu au ndo nguvu zangu zinaisha? Hebu ngoja kwanza. Pacha, pacha, hapana. Mimi haya macho yanaona vizuri kabisa, hapa hayupo naonekana. Sasa kivipi tena saizi? Hapa kuna namna, sio hivi. Hapa kuna namna nachezewa. Muda ule nimemwona naamka, ameshindwa kuniamini. Sasa hivi ngoja, nakuja nakuthibitishia saizi Punje. Ah, Punje huyu huko nakuthibitishia. Ona sasa, mimi jana juzi nimekwambia kuwa hayupo, alikuwa anaamka, unabisha. Haya, hapo tunafanyaje saizi hayupo? Ona yuko wapi sasa? Hili ni tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa Hivi mbona nichanganya? Na endapo tutachelewa tu, itakwenda kuwa mara mbili yake ya hili tatizo kubwa zaidi ya ukubwa. Hapa cha kufanya, hata wangefunga mageti mangapi, atapita tu. Tuweze kuwahi kabla haijawa mbaya zaidi. Hebu ngoja kwanza, kwa nini tusiwashirikishe mababu? Mababu hiyo ndio itakuwa mbaya zaidi, maana tukishirikisha mababu zetu, sisi ndio tuliokosea, tunabidi sisi ndio tusafishe. Endapo tutaenda kinyume na tukiwashirikisha, tutapewa adhabu kubwa sana ambayo tutajutia maisha yetu yote. Ili mababu zetu wanatakiwa wasijue, maana huu ni uzembe tuliofanya. Tukisema tuwashirikishe, tutapewa adhabu kubwa sana ambayo yaani tutajutia maisha yetu yote. Hapa cha kufanya tusichelewe, jutia maisha yetu yote. Unaanza kuniogopesha. Kwa hiyo vipi? Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Hapa cha kufanya ni kutumia akili haraka haraka, na hiyo akili iwe akili kweli. Kikubwa tuweze kuwahi kabla haijawa mbaya zaidi. Kwa hiyo unatumia usafiri gani? Mimi natumia wa kunguru. Wewe? Mimi nitatumia usafiri wa kiumbe yoyote ili tuweze tu kufanya yale ambayo tunahitaji. Basi sawa. Kazi kazi. Huyu lazima tumkute kivyovyote vile.